Nataka kusema kwamba, na hili mlifahamu, kwamba kuwakosoa watu wanaopotosha katika jambo la dini sio khiari, ni wajibu kwa kila anayejua kweli. Kuwakosoa na kuwarekebisha watu wanaozungumza dini wakakosea, ima kwa kukusudia au bila ya kukusudia, kuwakosoa na kuwaweka katika usawa ni wajibu kwa kila anayejua. Na akipatikana mtu atakayekosoa na akarekebisha makosa hayo, basi itakuwa ile fardhu kifaya imetimia. Na watu wakikaa kimya na upotoshaji ukanyamaziwa, wale wote walionyamazia watapata madhambi. Na hivyo ndivyo ninavyoamini na nitaamini hivyo, kwa sababu hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuzungumza mambo ya dini kwa kukosoa ni tofauti na kuzungumza mambo binafsi. Wewe na fulani mmekwenda kuposa nyumba moja, wewe ukakataliwa, mwenzako akakubaliwa, ukaanza chuki, ukataka kumsema kwa sababu tu ulikataliwa. Haya ni mambo binafsi. Utakununua nyumba, mwenzako akakuwahi, yeye akainunua, mkazozana. Hayo ni mambo binafsi, mtakiwa msuluhishwe. Mmenunua ardhi au mmepakana, mwenzako kazidi kaja kwako, mkagombea ardhi ile kwamba kaingia shamba kwangu. Hayo ni mambo yenu binafsi, mtakiwa msuluhishwe kwa uadilifu. Sasa watu wengi hawatofautishi baina ya mambo binafsi na mambo ya dini. Yaani mtu anafanya uharibifu kwenye dini, anapotosha, pengine kasema juu ya mimbar, akarekodiwa maneno yakatiwa kwenye mitandao yakaenea, ni maneno ya batil. Ukisimama ukayakosoa maneno yale na kumkosoa msemaji, wale wale wajinga wasiojua kwamba yule kakosea watakulaumu. Sasa kwa nini wasikae watu wakaambiana kwa nini yeye kabla ya kupanda juu ya mimbari hakutaka kujua kwanza? Alafu wao wanapokaa watu wa batili wakawasema watu wa haki mathalan, mbona hawakutumia fursa za wao kuwafata hao? Hakuna watu wa batili yoyote katika tuliowarudi, hakuna hata mmoja aliyetufuata sisi. Lakini mimi nina ushahidi kwamba wengi tushawaandikia barua, mimi binafsi, za kuwanasihi bila nyinyi kujua, lakini mtu hataki tu. Basi tutaingia katika kubainisha haki, kwa sababu ni dini, ni dini. Sasa katika hili nataka kuambia, atakayefurahi afurahi, atakayekasirika na akasirike, kwa sababu sisi tutafanya jambo la ibada. Hii ni ibada, hatuwezi kunyamazia upotoshaji. Hayo ni maneno ya ujumla. Jambo bilkhususi la Dr. Islam. Dr. Islam tulimzungumza sisi kuhusiana na kadhia ya kwamba yafaa kuchukua elimu kutoka hata kwa mtu asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu Abu Huraira amechukua elimu kutoka kwa Iblis na akadai kwamba maneno hayo ameyasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sisi tulichomwambia, umekosea, maneno hayako hivyo. Wanachokizungumza wanawazuoni ni kwamba yafaa kuikubali haki itakapokuja kutoka kwa mtu yoyote, yafaa, Hata awe muovu kiasi gani. Hilo ni suala moja mbali. Na suala la kwenda kusoma kwa mtu fulani, hilo ni suala jingine. Hili la pili wanawazuoni wanalikataza. Haifai wewe kutoka mahali fulani, mguu mosi mguu pili, ukienda mpaka mahali fulani kusoma kwa mtu huyo, mtu wa batil, haifai. Sasa muulizaji alikuuliza kuhusu jambo la kuwasikiliza watu wa batil, wewe ukalijuzisha jambo hilo kwa madai kwamba eti Abu Huraira alichukua ilmu kutoka kwa nani? Kwa Iblis, na ukadai kwamba Ibn Uthaymeen kasema hivi. Nikamwambia lete maneno ya Ibn Uthaymeen. Sio lazima ulete kwa nasi, unaweza kuleta kwa maana. Hailete hiyo maana mpaka kesho kutwa hawezi leta. Kwa hiyo amemzulia Ibn Uthaymeen. Hicho ndicho tukizungumza mimi. Na wanawazuoni hawakatazi swala la kukubali haki, hata akizungumza haki kafiri Ibilisi, kama ni haki sisi tutaikubali. Mtu yoyote akizungumza batili, hata awe shekhe wa aina gani, batili tutaikataa. Lakini suala, je, lafaa kusoma kwa yoyote? Hilo halifai, lazima umwangalie. Sasa alipojua shambana, kwa sababu muhadhara ameuzungumza Kiswahili, muulizaji akamuuliza Kiswahili, mimi nikamradi Kiswahili. Akafanya kitendo kimoja, akaandika makala ya Kiarabu ambayo nina hakika huyu muulizaji aliyeuliza pia hajaelewa hiyo makala. Watu wasema akamjibu bwana, akajibiwa kilimo kweli kweli. Umeelewa alichokizungumza? Yeye pale amefanya namna ya kukwepa ili msijue mada nini, lakini atoke aseme muhadhara upo kwa YouTube, ameuzungumza, maswali yapo hayajaondolewa, alichokiuliza yafaa. Je, kuna watu wanakataza kuwasikiliza baadhi ya mashehe? Kuwasikiliza si swala kukubali haki au kukataa haki. Tumeelewana eh? Sasa mtu fulani kajibu au kakasirika, haya, hilo ni swala moja. Swala jingine chuki tu. Sasa mimi nachukiana naye kwa jambo lipi? Mimi mpaka nichukiane naye ni lipi? Sema kuna sababu za kuchukiana kibinafsi, labda ni hizo zitaja, labda ulikwenda kuposa mahali naye kaenda kaposa ukakataliwa, yeye akakubaliwa, wamchukia. Ulikwenda kuposa kwake akakunyima mke, umekwenda kufanya naye biashara akakudhulumu, magombania viwanja, mashamba, magombania kazi, upata kazi labda yeye akazunguka akaipata yeye, wewe ukakosa. Kuna mambo mengi kibinafsi mnaweza mkachukiana, sio? Sasa mimi nachukiana naye kwenye lipi zaidi ya dini? Sasa si kila anayefanywa raddi watu wana hasadi naye, hakuna kitu hicho. Msitaki kutufunga mikono, hatunyamazi. Tutasema kile tunachokiona kwamba hiki ni haki katika mahala pake, sawa? Na si kila mtu atasemwa au atajibiwa. Awa kullama tanna dhubabu zajartuhu inna dhubaba ladayya lakarimu. Si kila anayesema ajibiwa, sio? Mwingine atasema, atapiga kelele, ataachwa. Na kuna watu watamani kweli kweli wasema ili tuwajibu, watu wajibu ngo. Kuna saizi zenu wa kuwajibu, wako watapatikana wa kuwajibu, tutawagonga kikweli kweli. Sisi tumetulia, tutawasomesha. Alafu mfano mimi nasomesha, nina wanafunzi wangu hawa hapa wengi tu, mamia ya wanafunzi. Wewe wanafunzi wako 30, mimi nakuonea wivu katika lipi? Yaani tumfanye sasa wewe daktari huyo hapa na markazi yake au watu wake, wanafunzi wake sio wafika 50, sio wangapi. Mimi na wanafunzi zaidi ya 2000 katika markazi yangu. Nina wanafunzi kwenye markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah 2000 na shay. Na kuonea wivu kwenye lipi sasa? Yaani kama nyinyi mliokaa hapa, sio mwafika 2000, mwafika nyinyi? Subutu.
Sasa nakuonea wivu katika lipi? Hawana kazi ya kufanya. Tunayo kazi, kusomesha na kukaa watu 2000 si kitu kidogo. Alafu wewe ndo masuuli. Tunazo kazi za kufanya, lakini kwa sababu ni dini tutasema. Mmenielewa?